Ni Mpemba Hardware kutoka pande za kule Mbweni Kiembeni. Bwana anafanya kazi kubwa ya kuuza vifaa vya ujenzi aina zote. Ziko tofali aina tofauti tofauti pale kwake Mpemba Hardware, zenye ubora wa nguvu kabisa kuhimili nyumba yako. Hizi tofali zina nguvu ya kutosha kabisa, zile tofali zilizoshindiliwa vizuri kabisa. Pia ziko simenti za aina tofauti tofauti pale kwake, unapata kwa Mpemba Hardware. Jenga nyumba yako kabisa na Mpemba Hardware. Bila kusahau nondo za milimita tofauti tofauti ziko pale, vifaa aina zote. Hapa tunaongelea shehena nzima vifaa vya ujenzi inapatikana pale kwake kwa Mpemba Hardware. Ziko vifaa vyote unavyoviona katika skrini yako, basi vyote vinapatikana pale kwa Mpemba Hardware, Mbweni Kiembeni. Zana zote ziko pale kwake Mpemba Hardware. Wewe tu nenda pale kwake ujipatie kile ambacho unahitaji kwa ajili ya shughuli nzima za ujenzi. Amekamilika kila kitu kabisa kama masuala ya ujenzi, misumari aina yote, gypsum board zote ziko pale, aina tofauti tofauti unapata pale kwake Mpemba Hardware. Gypsum board, ceiling nzuri kabisa, pia tiles ziko pale, aina nyingi nyingi za tiles unapata pale. Huyo ni Mpemba Hardware. Pia rangi ziko aina tofauti tofauti. Jipatie rangi za makampuni mengi mengi ziko pale kwake kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako vizuri kabisa pale kwake Mpemba Hardware. Pia huduma mafundi pia iko pale, wameongeza na haya, huduma mafundi pia inapatikana pale kwake, huduma safi ya mafundi wa kukujengea nyumba yako. Tusonge mbele. Ewan, karibisha katika picha yetu nzuri tena bomba safi hii hapa tunakwenda kwenda nayo. Picha safi kabisa, tusonge mbele. Leo katika kampuni moja, katika kambi kubwa ya kijeshi, kuna mtu mmoja anaingia hapa leo. Huyu mtu alifika pale akiwa na malalamiko makubwa sana katika kambi ya jeshi. Huyu mtu alipeleka malalamiko katika kambi ya jeshi huko India. Huyu mtu kwa jambo lilimleta kushtaki hapa leo katika kambi ya kijeshi. Hii ni kambi ya kijeshi kubwa sana ya kivita, yani ya jeshi la India. Alikwenda huyu jamaa, ni kama kuna mashtaka ambayo yupo nayo. Alikwenda kushtaki jeshini, kuna ujasusi fulani au uhalifu aliweza kufanyiwa. Huyu jamaa alikuja mpaka hapa, aliongozwa mpaka ndani, alitaka kumwona colonel wa jeshi. Alifika hapa, kuna ulinzi mkali. Amesema karibu marafiki zetu na maadui zetu pia wanakaribisha hapo ni jeshini, kwa hiyo wanajihami kila namna. Aliingia mpaka ndani kwa colonel. Hali mheshimiwa, kuna mgeni amekuja. Alifika hapa leo kumwona colonel. Colonel ndio huyo. Jamaa alikuwa amevunjika mkono. Ah, mheshimiwa, akaambia karibu ndani. Huyu mtu alileta mashtaka kwa colonel. Amtusikie. Alimkaribisha vizuri sana.
एक police
Nini polisi umefuata nini katika kambi ya kijeshi? Nini shida?
Colonel साहब
Mheshimiwa Colonel, naitwa Emerson, askari wa Palabra kutoka polisi, mimi ni inspector.
सुनेगी area का कल
Jana usiku tunafanya doria katika klabu moja, kwa tukio la ghafla lilinipata mkuu.
में
Jeshi wako mmoja, askari wako kijeshi alihusika kufanya uhalifu huo. Mwanajeshi alihusika kufanya uhalifu. Ili mshtua colonel. Naendelea. Jana usiku nilipigiwa simu katika klabu moja ya usiku. Kuna uhalifu umefanyika.
एक emergency थी।
Nilipokwenda pale kutuliza uhalifu katika ile klabu, nilifika pale klabu ya usiku.
क्या हुआ यहाँ?
Imekuwaje hapa?
कुछ ठीक ठाक
Sasa mheshimiwa, nimeshaona watu 10 wakipiga mtu mmoja.
हो गया।
Lakini leo watu 10 wamepigwa na mtu mmoja.
खत्म भी हो गया मुझे तो
Na mapigo yameisha haraka haraka, yani wamepigwa haraka haraka. Watu 10. Anasema watu 10 wamepigwa na mtu mmoja. Yaani ndani ya dakika moja wakawa wako chini wote. Wameumizwa vibaya mno.
अपनी जिंदगी।
Hii mara ya kwanza kwa maisha yangu kuona tukio kama hili.
कौन है?
Huyo mtu yuko wapi? Ameenda wapi?
है कौन?
Hey, piga msako mheshimiwa, usihangaike.
Yupo ndani anakunywa pombe yake kama kawaida. Huyo mtu hata hajakimbia, yuko hapa ndani. Analewa hapo ndani, hana wasiwasi na mtu. Anapiga vitu vyake. Kamanda kabidi aingie. Huyu naye anapiga watu alafu anakaa hapa hapa anakunywa akijiamini. Kamanda akaenda kaingia ndani, inspector akaingia kwenda kuangalia mhalifu gani huyu. Ni kweli ameichakaza klabu kweli kweli huyu mtu. Alipocheki kulia na kushoto akaona kuna mpuuzi mmoja anakunywa hapa ndani. Inspector akaenda kumwona huyu ni nani anayethubutu kuharibu amani ya baa, watu wanakula klabu kwa raha zao. Alifika pale akamcheki, wewe ni nani? Nani huyu? Nakuuliza wewe nani? Jamaa tunamfahamu vizuri huyu. Huyu ni Arjun. Wewe ni nani? Huyu ni Allu Arjun, tunamfahamu. Aligeuka akamcheki. Huyu ndo Starling kwa ile picha. Anamuita Allu Arjun. Alipelekwa kituoni. Sasa alifika kituoni kuhojiwa. Alipelekwa kituoni kuhojiwa. Kwa nini alifanya vile? Inspector anadharau kweli. Kwani nilipiga wale watu wewe? Nakuuliza kwa nini nilipiga watu jana? Kwa nini upiga watu kituoni? Klabu.
गुस्सा।
Kwa sababu nilikasirika.
क्या गुस्सा।
Unasemaje? Ulikasirika? Nilikasirika.
तो मारेगा।
Ndio upige watu. Ni mtoto wa waziri umempiga yule.
मंत्री का बेटा है तो।
Atakaa sasa mtoto wa waziri. Hata waziri akiniuzi nikikasirika nampiga hata huyo waziri. Jamaa akasema nampiga mpaka waziri.
को गुस्सा किस बात?
Kwa nini ulikasirika sasa? Nini kilikuuzi? Akaambia nikupe story. Mimi niliingia zangu klabu kwa lengo la kwenda kutoa mawazo yangu. Jamaa akatoa story ilikuwaje akapiga watu. Asema aliingia klabu. Alipoingia klabu aliagiza kinywaji. Kuna binti mmoja wa waziri akaja pale. Binti akampamia mtu, akamkata kibao, akammwagia pombe huyu mtu, manake binti ana kiburi. Ukinigusa nitakuua. Alimwagia jamaa, naye akampamia bahati mbaya. Wewe kuja hapa.
Sorry.
Omba samahani. Samahani, mimi ni mrembo, nikikupamia nitakuwa nashukuru mrembo amekurukia. Wewe vipi wewe? Akaambia sikuachilii. Sema samahani. Omba samahani. Kuja hapa wewe. Niachilie.
Sorry बोल।
Sema samahani.
बोल।
Sema.
Sorry.
Basi samahani. Tembea. Jamaa alimshukuru sana, amemheshimisha. Shukrani. Swaze sisi wanaume. Mambo akaendelea katika klabu. Huyu binti anaenda kuita watu wake kwa lengo la kuja kumzibua mshikaji kwa kosa la kuzingua. Wewe nani unapiga wana msumbua mpenzi wangu wewe?
जल्दी हो इसे।
Asema mtu hapa haraka haraka. Anagonga watu afu anaambia watu wafurahie. Afu binti anadharau. Baby nisaidie. Unatokea wapi wewe? Jina lako nani? Wewe mshamba kijijini. Wewe nani kwanza wewe?
शक्ल से तो north Indian नहीं
Unaonekana ni Muhindi wa kusini wewe. Wewe ni Muhindi wa kusini eh? Unafanya nini hapa mjini wewe?
और स्मार्ट बन रहा है तू।
Unafanya nini kaskazini wewe? Wewe Muhindi vipi? Muhindi wa kusini. Piga ngumi nzito. Pale mpiga ngumi akamvunja meno pale pale. Akamngoa meno kwa ngumi moja. Ya akaambia mpuuzi wewe. Uwe Muhindi wa kusini au wa kaskazini au magharibi au mashariki, sisi wote ni Wahindi.
सारे इंडिया नहीं।
Hamna Wahindi wengi duniani. Kwa India ni moja tu. India ni moja tu.
अब सुन।
Na nitakwambia tena sasa hivi. Jina langu mimi ni Surya. Surya. Jina lake ni Surya na nyumbani kwangu ni India. Maana yake ni jeshi. Surya maana yake jeshi. Huyu tunamuita jeshi. Pale pale. Au wengine kuingia kumsaidia mwenzao, alibidi wape kibano. Baada ya kuonekana na kiburi, aliwapiga vibaya mno. Huyu ni mwanajeshi. Amefukuzwa jeshini kwa makosa kadhaa. Alipiga sana watu.
इतनी सी
Kosa dogo kama hilo, maafa makubwa hivyo.
Problem है sir.
Tatizo langu ndio hilo mheshimiwa.
मारता ज्यादा
Mimi sijui kupiga kwa vipimo. Mimi napiga ninavyopiga tu.
गिन कर मार।
Kiukweli vipimo sio mpango wangu. Mimi vita ni vita tu.
है।
Hey, Usongee, subiri.
सही हूँ। भूख लगती।
Mimi nikikasirika napiga. Nikichukia, nikiwa na njaa nakula sana, nikichoka nalala sana, nikikasirika huwa napiga sana. Hivyo ndivyo nilivyo. Afande alicheka mno. Hebu aweke fegi awashe kwanza. Afande akaona una kiburi sana. Kabla hajawasha yeye fegi, ucheki nini tena? Anakuta mshikaji kawasha bangi, anavuta pale pale.
बहुत वक्त से स्मोक कर।
Anasema nilikuwa najizuia nisivute bangi kwa kuheshimu kibao cha polisi.
आपने
Kukuona unavuta sigara nilikuwa na nini nijizuia nini? Wao nivute.
दोस्त।
Afu wewe, amletee sema kuwekea makashakasha, kuwekea majivu ya sigara. Afande akamsogezea, umenifurahisha sana wewe.
लेकिन
Lakini jambo la swala la waziri. Hapa mtoto wa waziri kahusika hapa. Sio jambo zuri hivyo.
ठीक है।
Tumalize kitu kimoja. Fanya hivi.
25,000।
Nipatie 25,000 alafu andike barua ya msamaha. Nitafuta hii kesi itaisha.
मांगनी चाहिए।
Niandike msamaha?
या fine.
Kwani niandike msamaha nikupe rushwa? Chagua moja.
कम नहीं।
Andika vyote, rushwa, toa hela na msamaha, yani faini.
अभी मुझे offer
Ananipa, nampa ofa ananibishia huyu.
पता है तो किससे बात कर रहा
Unajua ongea nani hapa? Ongea na jeshi la polisi hapa wewe.
Station में।
Hii ni kituo cha polisi. Songea unavyotaka wewe. Hey, sikia. Andika barua ya msamaha, toa na 25,000 uishie. Kesi imeisha.
मैं fine.
Sitoi hela na wala siandiki chochote kile. Wewe unasemaje? Boom! Alimwagia maji mjinga. I say, alifanya kosa kubwa. Huyu jamaa akikasirika ni huwaga anapiga. Akaona kituo ni juu.
तो गुस्सा आता है तो क्या होता
Wewe unamkasirisha polisi. Piga mara kapiga meza namna hii. Kata kwa meza namna hii. Piga ngumi ya maana polisi. Polisi alikula kisago. Vunja mkono. Alimvunja mkono kwa kituo. Hawa jamaa akajua Mungu wangu ameingia mwenda wazimu kituoni. Huyu ni jeshi. Huyu ni kamanda wa kijeshi. Huyu ni mwanajeshi. Huyu ni soja. Walimkasirisha jeshi namna hii. Huyu ni askari wa kijeshi. Aisee alikula kipigo kizito. Hajawahi kupigwa namna hii. Ajua kibano. Aisee alichezea kichapo cha maana. Kila anayekuja ni kifinyo tu. Finya, alifinya ma MP. Piga namna hii. Wewe, sije mtu hapa. Asogea mtu kuna deki. Anzia kule mzee. Sasa wafinya. Kituo cha polisi alikiona cha mtema kuni. Walikiona cha mtema kuni. Piga na faili. Kunjilia shingo kule. Sasa alikuwa anawapiga kama anaua. Kwa nikipigwa mbwa mwizi. Wewe unakuja na rungu mzee. Mpaka kando kule. Che. Liwapa. Se. Piga namna hii. Tawanya maafande. Si mchezo. Aliwafinya mbaya. Piga ma MP. Piga mpaka chini mzee. Aliwategua. Huyu ni askari amepitia mafunzo hatari. Huyu akampiga na rungu. Mungu wangu. Woi! Jamaa aliogopa. Vunja mguu. Se. Finya. Aliwafinya mbaya. Huyu ni highly trained soldier. Huyu ni askari. Huyu ni mwanajeshi aliyepita mafunzo. Huyu ni komando. Huyu aliwapa. Piga kono. Tawanya vitambi. Wafinya mbaya. Si mchezo. Mikono juu. Akampora. Hujui kushika wewe. Hewane. Akamuonesha hujui kushika. Akamwambia sikiliza. Hii ni Beretta M9.
Firing range 50.
Inapiga mita 50, ina nchi 5, ndani ina risasi 15.
Loaded weight 970.
Ina uzito wa gramu 970. Shika, haujui kupiga hii. Hii unatumia hivi. Acha upuzi. Sasa Colonel akahadisiwa kuona kudadeki. Na baada ya hapo akasepa baada ya kufinya maafande. Colonel aliambiwa maajabu mwanajeshi wake aliweza kuyafanya ndani ya kituo cha polisi. Mheshimiwa, Aliniambia kabla kwamba akikasirika huwaga anapiga watu bila vipimo.
वो क्या है sir?
Mimi sikumuelewa.
मैंने
Ndio nikamuelewa baada ya kunipiga, kumbe anapiga watu bila vipimo kweli. Lakini mimi sijali kuhusu kupigana.
मैं यहाँ लड़
Mimi naomba tu kitu kimoja mheshimiwa.
अपनी
Rudisheni bastola yangu.
तो man in uniform लो।
Wa askari aliyekuwa na uniform umeibiwa bastola. Oya.
Sir.
Nao mkuu.
Where is पहले B block.
Muite Surya aje hapa. Alikuwa plan A mara ya kwanza.
Tell him to- Sir.
Mwambie nifuate plan B. Namsubiri.
Sir.
Plan B anafanya nini kule wakati kule yupo mhalifu wa mauaji kigaidi? Ameenda kufanya nini katika chumba cha gaidi? Kumbe Surya baada ya kufanya lile tukio, leo amekwenda asubuhi tena kumfuata gaidi wa Afghanistan ambaye anafanya kulipua mabomu katika nchi ya India. Sasa huyu gaidi alikuwa amewekwa sero, yeye akampelekea chakula leo, na sio zamu yake, maana yake anaenda kinyume na sheria. Alijifanya anampelekea chakula huyu mtuhumiwa wa mabomu ya kujitoa muhanga wa Afghanistan. Huyu gaidi Amelipua sehemu nyingi sana India. Sasa amekamatwa akihojiwa. Huyu gaidi ana kiburi sana. Alimpelekea biriani. Biriani ni tamu kwa wakati mwingine msisahau kesho mniwekee angalau nyama nyama ya kondoo kidogo niikute humu. Inanoga sana na biriani.
मजा आ जाए।
Mniletee kesho.
ये मौका।
Akaambia una nafasi siku ya kesho. Hii ni biriani yako ya mwisho unakula leo. Ukimaliza kula hiyo ninakuua. Jamaa alifikiri utani, alicheka kweli. Amesema subiri.
डरा।
Nataka kuniogopesha eh?
तुम्हें लगता है
Kuniogopesha kama hivi, sitawaambia siri zangu zote. Siwezi kusaliti nchi yangu.
इसको धोखा दूंगा? तुम तो पहले ही।
Akasema tayari ushasaliti nchi yako mpaka hapa.
क्योंकि अगर
Kama kweli unapenda nchi yako, usingefanya kazi za kipuuzi kama hizi. Ungefanya maendeleo katika nchi yako. Lakini umekuja hapa India kufanya uhalifu. Kwa maana hiyo, nilitaka nijue umelipua bomu sehemu nyingi sana hapa India.
ठीक है।
Wakati mwingine unalipua bomu katika nchi yako. Mtu kama wewe una ugonjwa wa akili au ni nini? Kwa nini ulipua nchi yako?
Bombs.
Unaua watoto shuleni, unategeshea mabomu. Una akili timamu wewe?
तुम्हारी आतंकवाद
Bahati mbaya ni kwamba nakuua leo baada ya kukutana na wewe. Ningetamani kukutana na wewe nikuelekeza vitu vizuri kuhusu nchi yako, lakini umechelewa.
तो आतंकवाद।
Leo ninakuua baada ya kukuona tu. Pole sana kwa hilo.
पता है तुम
Unajua kwa nini? Una bahati mbaya kweli leo, kwa sababu siji kukuelekeza. Leo nimekuja kukuua mpuzi kama wewe. Ustahili kuishi katika hii ardhi na unastahili ufie katika mikono yangu. Kula kitu pale pale, akamuua gaidi pale pale, na hii ni kinyume na sheria. Akamuua gaidi. Nini maana ya kumweka gaidi katika hichi chumba? Ya nini? Ya nini gaidi kuishi akiwa hai? Ameshaua watu wengi, gaidi aishi hapa kwa nini? Huyu jamaa ni nani? Hebu tupate historia kuhusu huyu jamaa. Huyu jamaa ni mmoja kati ya maskari wakubwa sana, yaani maskari wa kijeshi, yaani wanajeshi walioenda juu sana, wale wanajeshi waliopigana vita vingi sana katika nchi ya India. Huyu alipitia mafunzo makali sana, ni mmoja kati ya wanajeshi aliyetrainiwa hapa kunako kambi mpaka nafuzu. Cheki. Ni mmoja kati ya wanajeshi wakubwa aliyeanzia vyeo vya chini mpaka akafika cheo cha juu. Amepitia mafunzo mengi sana, ameenda mpaka vitani kapigana. Kwa ni mtu mwenye uchungu sana nchi yake. Huyu mwanajeshi mwenye uchungu na nchi yake kweli kweli. Anzia cheo kidogo mpaka cheo kikubwa, alipita vyote mzee mzima. Mafunzo aliyopitia ni makali zaidi. Haitwi soja kwa bure, haitwi askari kwa bure. Alipigana vita vingi sana na alikuwa akilinda mpakani miaka mingi mno. Kwa kapanda cheo siku hadi siku, amepigana vita vingi, ameona watu wengi sana wakifa. Amepigania nchi hii ya India kipindi kirefu sana. Mafunzo madogo madogo mpaka makubwa amepita yote. Anamwita Surya Soja. Amepigana kote. Yaani askari anaipenda nchi yake. So askari tu, huu ni jeshi. Kwa alianzia uaskari mpaka kuwa mwanajeshi mkubwa MP aliyepigana vita vingi sana nchini India. Huyu ni askari anayejua thamani ya ardhi yake, askari anayejua nini maana ya nchi yake. Huyu ni mwanajeshi anayefahamu wengi waliokufa vitani pamoja naye. Marafiki zake wengi walikufa akiwaona, na alipokea ujumbe wa marafiki zake wengi waliokwisha kuweza kufa. Ameshuhudia vifo wenzake wengi sana. Kwa ni moja kati ya haki ya kuwa na uchungu na nchi yake ni kutokana na matukio aliyoweza kuyaona wenzake wakifa mbele yake wakipigania nchi ya India. Kwa ni mtu mwenye uchungu sana na nchi ya India. Mtu anapofanya mambo ya kijinga mbele ya nchi yake, waga hapendi mchezo kabisa. Ameshuhudia wenzake wakifa, ameshuhudia wenzake wakijilipua, ameshuhudia wengi wakiwa wanafariki. Kwa ni askari ambaye anajua uchungu wa nchi yake. Huyu ni mwanajeshi anayeelewa nini maana ya nchi yake. Marafiki zake wengi wamekufa vitani akiwaona. Marafiki zake wengi wamekufa mbele ya macho yake akishuhudia wakipigania nchi yao. India ni nchi ambayo anaipenda sana. Anakumbuka sehemu nyingi sana wameokoa watoto sehemu nyingi, matukio mengi sana kigaidi, wamefanya operation mission nyingi sana. Bila kusahau amepiga michezo mingi mno, mafunzo yote amepitia ya kompyuta na kila kitu amepitia. Kwa huyu ni askari ambaye amekamilika, mwanajeshi aliyekamilika kila kona. Zote ni kumbukumbu anazikumbuka, na zile kumbukumbu zote yote aliweza kuyapitia. Amefuzu kila kitu, ameenda sehemu mbalimbali, amejifunza mashindano ya kuendesha kila aina ya mnyama, kila aina ya chombo, mafunzo mbalimbali yote kapitia. Kwa huyu ni askari aliyekamilika.
Si askari ambaye wagumashi magumashi. Huyu ni mwanajeshi aliyekamilika kikamilifu, yani commandos. Huyu ni komando aliyekamilisha kila kitu. Umwambii kitu kuhusu nchi yake. Ni mtu anayependa nchi yake kweli kweli. Huyu ni askari anayependa nchi yake kweli kweli. Kapigana vita mpaka mpakani nyakati zote. Amepita sehemu zote la taifa la India. Mpaka mwisho wa siku wanafuzu kwa gwaride kubwa na heshima kubwa sana. Walifuzu mafunzo yao. Mpaka anahitimu ni mtu aliyepitia mafunzo makali sana. Anaitwa Surya Soja. Askari, yani jeshi anaipenda nchi yake. Mwite jeshi kwa kifupi. Surya Jeshi. Kwa ajili ya India yote hayo. Basi aliitwa na makao makuu ya viongozi wakubwa walikaa leo. Ile bastola ililetwa mbele ya kiongozi na leo alikuja kuhojiwa na makoroneli wakubwa wa kijeshi. Alikuja kuhojiwa.
Who ordered you to?
Na alikupa amri ya kumuua gaidi. Na kuuliza, na alikupa amri ya kumuua gaidi askari?
तुम्हें किसी ने ऑर्डर नहीं।
Amna mtu alinipa amri mkuu. Kwa nini ulimuua gaidi sasa?
Sir.
Sababu nilikasirika.
What?
Nini?
एक आतंकवादी
Sababu ni gaidi anayeharibu nchi yetu. Kwa nini tumtunze hapa ndani? Nilikasirika nikamuua.
तुम्हें लगता है उसे खाना खिलाने?
Furahia kwani sisi hatupendi kumuua huyo gaidi au nini? Huyo gaidi ni ushahidi tosha nchi jirani anatuvamia.
सबूत था।
Ushahidi wa nini mheshimiwa? Amekaa muda mrefu, miezi mingi tunamlisha tu hapa ndani.
Pakistan
Tumeandika barua Pakistani mara ngapi kuhusu mtuhumiwa wao, lakini hamna mtu anayejali kuhusu yeye. Mwisho wa siku wanatuambia kwamba hawamjui huyu mtu. Kwa hiyo kaona muue.
Army run not by
Jeshi inaongozwa na sheria, sio kwa hisia zako mwenyewe. Jeshi ni sheria. Wanajeshi 600 kila siku wako hapa. Kila siku wanapongeza kwa kazi kubwa, lakini hawafanyi maamuzi kama unaofanya wewe kwa kutumia hisia zako.
One and only.
Watu wanapata shida kwa sababu yako wewe. Wewe tu. Kila siku kesi ni wewe tu.
मैं तुम्हें
Nimekuona tangu miaka 7, umeishi miaka 7 huko hapa.
एक
Kila siku kuna malalamiko kuhusu wewe.
तुम्हारी पे
Kitabu chako kimechafuka na marks chafu, sifa chafu. Wewe kama askari unatakiwa ujifunze kujicontrol kama mwanajeshi. Unasikia?
हमेशा
Hata kama kila siku unapigana lakini hamna sababu. Wewe ni mtu wa kawaida, kila siku unaonekana mbele ya kila watu.
Normal sir.
Mheshimiwa, na sababu za kufanya kila kitu mheshimiwa, nafanya kitu kwa sababu haustahili kuwa hapa wewe.
साहब के हाथ तुम्हारे मैं भी पिछले
Miaka yote mheshimiwa nimefanya kila kitu kwa sababu fulani. Sababu na uchungu wa taifa langu mheshimiwa. Nipeleke mpakani utaki.
लेकिन कोई मेरी
Naomba nipelekeni mpakani mnisikilize. Unaona anatuamrisha huyo. Mnamsikia? Anatupangia kazi sasa. Nikupeleke mpakani wewe.
Surya जब
Nikupeleka mpakani wewe. Tunaokoa vita kule. Nikupeleka wataanzisha vita mpakani. Maana nimekuweka hapa.
Third हो जाए
So bure. Pakawa na vita ya tatu kwa sababu yako wewe. Kila siku malalamiko yako. Ndoto yako kwenda mpakani, si ndio? Nataka uende mpakani. Sahau kuhusu kwenda mpakani. Sababu ustahili itakuwa mwanajeshi.
क्यों?
Hufai kuwa mwanajeshi katika hii sehemu. Umevuka mpaka yako mpaka sasa. Unaua mtu ndani ya kambi ya kijeshi bila amri yote ile. Wewe sio mwanajeshi.
Out of order means
Umefanya kazi nje ya amri. Nje ya amri maana yake uko nje ya jeshi. Mheshimiwa, wewe sio mwanajeshi tena. Mheshimiwa nisikilize.
Sir, let me
Mheshimiwa nisikilize kidogo basi. Nisikilize bwana. Mheshimiwa nisikilize. Kimya. Kimya.
Do you
Unajua kwa nini naumia kila siku kuhusu wewe? Nilifikiri utakuwa askari mzuri sana, mwanajeshi mzuri sana.
Now
Sasa hivi toka nje. Ondoka. Alifukuzwa jeshini, huwezi amini. Alifukuzwa jeshini. Na alikasirika. Mzee wa hasira. Toka mpaka nje. Piga mlango mbele ya ma MP. Manake anadharau. Oya, alipigwa. Aligongwa adhabu kali. Mbele ya viongozi unaonesha hasira. Pastor alipewa adhabu mzee. Pewa adhabu kali kweli kweli. Pitia mateso kweli kweli. Hapa ni jeshini. Wanaongea kwa adhabu, adhabu ngumu ngumu. Alipewa adhabu kali kwa makosa ya kuonesha dharau mbele ya viongozi wa kijeshi. Faster tembea. Pewa adhabu kali kwa makosa ya kumjibisha kiongozi colonel. Baadaye wenzake alimleta pale. Amechoka mbaya.
हमने
Tumekupiga sababu tumepewa amri na colonel mheshimiwa. Lakini si marafiki zako bwana.
हमने तो बस अपनी Duty.
Tulifanya kazi yetu. Msijali, mnafanya kazi yenu fresh fresh.
निकलो।
Ondokeni.
Mungu wangu we. Babake alikuja, huyu ni babake mlezi wa hapa kambini. Una taibu wewe.
अरे
Baba, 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 sikiliza baba.
मेरी बात तो सुनो।
तुम्हारे लिए दरवाजे बंद हो चुके थे,
Kwamba mfukuzwa unavunja mlango, unapiga mlango sababu gani mbele ya makoroneli?
सब
Wale makoroneli wewe, wale viongozi wewe. Haya, angalia sasa makosa ni yangu. Nilikudekeza sana. Nimekudekeza sana hapa kituoni.
पर मिले थे।
Najua tu hapa kambini nimekudekeza. Nakuchukulia kama mtoto wangu, lakini kila siku unaniaibisha, kila siku hasira hasira. Mwambie hasira zako hazikusaidii kitu, hasira hazikusaidii kitu sikii.
चलो यहां से, चलो चलो।
Tuondoke.
अरे देख
Tuondoke, paki mizigo tunaishia hivyo.
कहाँ
Tunaenda wapi tena?
कहाँ
Tunaenda wapi? Bado tujaelewa mpaka sasa hivi kama umefukuzwa jeshini.
Army से
Umeondolewa jeshini kabisa, haupo tena hapa.
अब तुम भी इस
Wewe sasa hivi ni askari uliyefukuzwa jeshini.
मेरी
Askari uliyefukuzwa jeshini kama mimi. Kwa hiyo tuondoke.
डाल दिया।
Nilifukuzwa jeshini.
ऐसे निकाल सकते उनकी मर्जी से।
Unaona nifanyie hivyo? Mimi siendi pahali.
मैं भले आऊंगा।
Siendi mahali, nimekataa. Mimi siendi popote pahali nakwambia. Mimi siendi. Siendi mahali.
मत करो,
मैं कहीं नहीं
Hebu hata kwa mtoto, hata kama mtoto mdogo bana.
जाऊंगा।
Amka twende. Hata kwa mtoto mdogo hapa. Kama ukiendelea kama hivi utakuja kufia, basi utakufa basi siku chache tu.
अगर यही
Utapigwa adhabu kila siku.
हाँ मर
Nitakufa, niko tayari kufa.
नहीं
Lakini sio hapa.
Body
Nitakufa mpakani. Nataka nipeleke mpakani. Mpakani, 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 mpakani. Hujasikia nilivyokuambia?
ऐसा क्या
Nini piko mpakani? Mpakani. Mpakani.
नहीं आप
Haujui jinsi gani naiona India nikiwa mpakani baba.
मेरे लिए
Kwangu mimi India ni kama nyumbani kwangu.
जब मैं
Napolinda mpakani nikiwa peke yangu, najisikia amani ya moyo wangu.
इसकी रक्षा करूंगा मैं
Napata ujasiri ambao najua kuna watu bilioni na kitu ninawalinda nikiwa mpakani. Hata nikilala nalala nikiwa na amani.
बस वो हो मैं बॉर्डर पर खड़ा।
Sababu hii hisia naisikia ni zaidi ya hisia babangu. Kukwambia tu ukweli, nataka niende mpakani, nipangiwe kazi ya mpakani ya kulinda mpaka. Mzee akajua kwa jamaa amejitolea kweli kweli.
तो पहले जब तपा देश की
Mara ya mwisho baba yangu Hanutam alikufa katika mpaka.
सब
Kila mtu alilia baada ya kusikia wenzangu wamekufa katika mpaka. Kila mtu alikuwa akilia kwa sababu ya kifo chake.
सबको इस बात का दुख मौत और मुझे हाँ
Lakini mimi nililia kwa sababu sikuwa katika ile sehemu yake ambayo yeye alikuwa nayo.
क्या मौत
Hii ilikuwa ni kifo kizuri, kufa ukiwa katika kazi. Najisikia wivu sana kuona alivyokufa yeye katika mpaka. Nataka nilinde mpaka wa nchi yangu.
एक और
Nini kingine askari anahitaji zaidi ya kufanya kazi yake?
तेरे साथ
Shida ni kwamba ushafukuzwa sasa hivi, haupo tena hapa.
तेरी कमजोरी।
Una ndoto nzuri, lakini udhaifu wako ni hiyo hasira imekufanya wewe kuwa mdhaifu.
Godfather.
हाँ,
Baba, kweli ndio hivyo.
तो मैं जरूर
Nitabadilika, nitabadilika basi. Nitabadilika na kuapia.
पिछली था।
Kila siku naambiwa utabadilika. Ushawahi kubadilika hata siku moja wewe?
हाँ,
Eh?
लेकिन ये आखिरी बार
Mara mwisho ulisema utabadilika, lakini nakuahidi sasa hivi. Nitabadilika na kuahidi.
आपकी
Na kuahidi, na kuahidi.
अब नीचे।
Toa mkono hapo juu.
हाँ,
Toa mkono hapo juu. Shusha. Shusha.
मुझे नहीं पता कि तेरा
Mimi sijui mara ngapi unaambiwa utabadilika.
ये
Mimi sijui niseme yako mwisho, mimi sitaki kujua. Mwisho leo.
हाँ,
Na wewe niahidi pia.
मानता हूं कि Surya में कुछ कमी,
Ikabidi aje kuongea na Colonel, aje kumuomba. Anasema japokuwa huyu mtu ana hasira, lakini ni askari mzuri sana kiongozi.
किसी भी तरह की situation
Anaweza kupambana vizuri, ni mtaalamu anajua kupiga combat vizuri.
एक अच्छा
Lakini pia anaweza kuwa kiongozi wa askari katika mission fulani.
not good
Lakini pia hujaniridhisha bado.
sir.
Lakini mheshimiwa, huyu ni miongoni mwa mpiga shabaha mkali sana. Ana shabaha vizuri sana katika mashambulizi. Ilibidi mzee aende kumwombea msamaha kwa Colonel. Anasema najua kuwa ni mpigaji shabaha vizuri, lakini bado sijaridhika kumrudisha kazini. Mheshimiwa, zaidi ya hivyo pia, yani huyu mtu anaipenda nchi yake sana.
सबसे अहम
Ni mzalendo wa nchi yake kabisa. Yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake.
Soldier
Askari, na mheshimiwa,
sir,
अपने दे सकते हो
je, uko tayari kufa kwa ajili ya nchi yako? Hata sasa hivi nikikuamrisha?
तो मैं अभी तक
Ndio mheshimiwa, hata sasa hivi ukinituma na kufa kwa ajili ya nchi yako. Vizuri. Kila mtu hapa yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Mimi nadhani hamna sababu nyingine ya kumrudisha huyu mtu kazini.
तुम्हारे।
Huyo mtu haeleweki. Kuwa na siku njema kiongozi. Sawa mheshimiwa.
It was great.
Nitajaribu kuongea na yeye baadaye. Colonel alikataa kumrudisha katika kazi tena. Lakini mheshimiwa, tukimpa nafasi nyingine kama tunavyompa Pakistani kila siku ni adui yetu, lakini tunampa nafasi kila siku.
हम तो
Kwani tusimpe nafasi na yeye ya kujirekebisha?
Last.
Nafasi ya mwisho tu mpe mheshimiwa. Ya mwisho tu. Nimeridhika.
Thank you sir.
Sawa mheshimiwa, asante. Lakini kwa sharti.
Basi akaja kumwambia, kamwombea kwa Colonel amekubali, lakini anampa sharti. Colonel anampa sharti maalum. Ikabidi aje kuulizia imekuwaje kabla hajaondoka. Imekuwaje? Nimerudishwa kazini au? Sahau kuhusu kurudishwa kazini. Asilimia 99 hamna nafasi ya kurudi kazini kwa wewe.
नहीं।
Hamna.
तो इस बार मेरी
1%. Anasema kuna kazi amekupatia ufanye kwa sharti.
इस बार किस
Kama ukipata saini ya huyu mtu utaruhusiwa kujiunga na jeshi tena.
किसकी?
Yupi huyo?
हो पाएगा ये?
Usije ukasahau hilo.
Godfather पे बंद कर।
Hebu acha ongea kitu direct mheshimiwa. Saini nikachukua saini ya nani? Waziri mkuu au? Nikapata saini ya nani? Sio waziri mkuu. MP gani? Nikafuata saini yake faster nirudishwe jeshini. Niambie.
Sign कराओ।
Nitafanya chochote kile, niambie. Niambie saini ya nani? Akambia sikiliza.
यम
Huyu sio mwanajeshi wala sio kiongozi mkubwa.
एक
Ni mtu wa kawaida sana, ukachukua saini yake. Ila mpaka uipate hiyo saini ni ngumu.
के
Huyu ni mwanafilosofa wa India. Huyu saini ya huyu mtu ukiipata, huyu mtu ni mmoja katika watu watatu duniani.
what
Huyu ni profesa mmoja na akili sana wa saikolojia. Ni kiongozi wa kitengo cha saikolojia katika chuo kikuu sana cha India, UPFL.
FL the university
Ni chuo cha wanasaikolojia. Ukipata saini ya huyu mtu utafanikiwa kurudishwa jeshini.
वो
Watu wengi hawapati mpaka mtu apewe saini na huyu mtu waga anaaminika serikalini. Inabidi ukachukue saini ya huyu mtu. Kuipata sahihi ya huyu mtu ndio utapata nafasi ya kujiunga tena na jeshi.
लेने में बाप
Kwa hiyo sharti lako ukaifuate saini ya huyu mtu.
Ram
Na huyu ni Rama Krishnan. Rama Krishnan ni profesa wa saikolojia hatari sana. Yaani saini ya babangu. Kumbe huyu profesa ni baba yake na huyu. Namaanisha baba yako. Kaifate saini ya baba yako.
10
Miaka 10 iliyopita baba yako alikuwa na saini sana kuhusu wewe.
बाप ने
Baadaye akaacha kusaini kuhusu wewe baada ya matukio uliyomfanyia.
शब्दों में कहूं
Kirahisi ni kwamba baba yako anabidi asaini kwenye kitabu chako cha ripoti ya kijeshi. Kama ukileta saini hapa, ukileta sahihi yake hapa, utarudishwa jeshini tena.
पाए तो सिर्फ नहीं होगी बल्कि वो
Na kisha kwamba utapelekwa mpakani moja kwa moja.
सिर्फ
Utapelekwa mpakani kila kitu. Saini yake tu. Kaleta saini ya baba yako hapa. Ndoto yako ya miaka 7 itarudishwa na utapelekwa mpakani moja kwa moja kama ukipata saini ya baba yako.
PM का
Lakini najua kupata saini ya baba yako ni ngumu sana. Baba yako profesa ni ngumu kuipata saini yake, sio kazi rahisi. Sasa atapataje saini ya baba yake? Anakumbuka mara mwisho alifanya kosa kubwa, alipiga watu mtaani, baba yake akamfukuza. Kwa hiyo alimtukana baba yake akaondoka. Alikuwa akipiga watu mtaani ovyo ovyo. Alikuwa ni kijana mwenye hasira sana. Hizi hasira zilimpa kesi kila siku. Baba yake akaenda kusaini kituo cha polisi. Baba yake ndio huyu profesa, na baba yake nilikwambia mheshimiwa, nilipoambiwa ni mwanao nilikataa.
जब इसने कहा मुझे
Sasa hivi tunaamini kumbe ni mwanao. Mzee ana sifa kubwa sana duniani, lakini mtoto wake anamwangusha, ambaye ni Surya. Mzee alimfuata mtoto wake kwa hasira. Yeye ni mtu anayeheshimika serikalini kila pahala, lakini mtoto anamwaibisha. Nilikuwa nikisaini ripoti za shule kuhusu wewe, lakini leo umenifanya kusaini kituo cha polisi kwa ajili yako.
तुम
Najisikia aibu ninapokuangalia kama mtoto wangu kwa uliyofanya. Sasa anaambiwa arudi kwenda kuchukua saini ya babake, na mpaka ipate saini ya babake si kazi nyepesi. Alipewa gari ya jeshi akaondoka aende kuitafuta saini ya babake. Sijui kama babake atampa saini, siwezi kujua. Hana mahusiano mazuri kabisa na babake. Babake mara mwisho anakumbuka aligombana na babake uso kwa uso.
तो गुस्सा करना
Babake alimfuata akamwambia, kila mtu anakuwa na hasira katika dunia, hupasi kuwa na hasira kiasi hicho.
जाने में
Hiyo ni tatizo ulilonalo, inabidi ubadilishe mtoto wangu.
का भी सोचा।
Mimi sitaki ukue ukiwa hivi.
आप मुझे हुआ हूं।
Unaongea kuhusu hivyo mzee? Ishakuwa sasa hivi.
मैं कोई बगीचे का
Mimi ni kama bustani ambayo nipo nayo.
आप मुझे
Nikimuua mbwa anayekula mti wangu bustanini, kwa nini nisikasirike? Anakumbuka mara ya mwisho aligombana na babake na babake akawa ameweza kuondoka. Kwa hiyo aligombana na babake na akaachana na babake. Kwa hiyo yeye na babake walitengana. Kwa babake aliishia naye akaishia, kila mtu aliondoka kivyake. Sasa leo katumwa.
मेरी जगह करता।
Mara mwisho anakumbuka, kama unataka nione hasira zangu uweze kunitetea, mimi hamna shida.
होता है बेटे का
Sasa mimi ndo Ramakrishna, mtoto wangu inabidi uwe tofauti, maana choo kikubwa hapa.
तो आपके बेटे
Kwa hiyo sasa mtoto wako nakuwa na sifa chafu, si ndio? Basi sawa. Mimi sio mtoto wako tena.
भूल जाओ आपका।
Kuanzia leo mimi sio mtoto wako tena. Na wewe sio baba yangu tena.
Mara mwisho alimkana baba yake. Anasema naishia kutafuta maisha yangu, naishia kivyangu, kutafuta maisha yangu kivyangu. Nataka nikuone tena wewe mzee.
मुझे professor Ramakrishna Raju.
Anasema Professor Krishna ofisi yake iko wapi? Wewe ndo Soda Surya.
Kishore.
Karibu sana Surya.
18 पूरे हो गए।
Ila kiongozi yupo busy kidogo.
बना।
Acha utani wewe. Anamjuaga huyu ni mshikaji wake kwa wadogo walikuwa wote. Leo anakuja katika ofisi ya babake tangu alivyomkana, sio baba yangu tena wewe. Kwa mara ya kwanza anarudi ofisini leo. Walishatengana na babake, kwa kila mtu akaamua kuchukua hamsini hamsini zake. Kwa hiyo hapa anakuja kama mgeni tu. Babake alishamkatia tamaa, naye alishamkatia tamaa baba. Kwa hiyo kila mtu aliamua afanye mambo yake kivyake. Huyu ni baba yake, lakini kila mtu aliamua afanye mambo yake kivyake. Sasa ametuma saini yake. Babake ndio huyu profesa. Mzee anacheki, anamwona mwanae ndio huyu. Na sasa hivi ni kama mtu anampita njia tu. Karibu kete. Asante. Sasa hivi ni kama kila mtu anampita njia. Ni babake ndio, lakini kila mtu alishaamua kuchukua hamsini zake aende kivyake vyake. Kwa hapo anaongea kama mtu anampita njia. Habari.
Hello.
Hello. Alichukua ile faili akaangalia. Surya.
Bye.
Nikuitaje hapa Surya au nani?
Surya.
Surya hivyo hivyo. Okay.
अब मैं
Na mimi nikuitaje yani?
Look everybody.
Kila mtu anakuitaje wewe.
So
Kwa inabidi ujue naitwa saa mheshimiwa, maana yake niite mheshimiwa. Kwa twende kwenye kazi iliyotuleta hapa. Hebu niambie kuhusu wewe. Jitambulishe. Namaanisha wewe ni nani? Jitambulishe, askari au nani? Mimi ni askari.
What are you?
Kama nikuuliza wewe ni nani, inabidi uongee kuhusu kazi yako, na maana yake.
Are you push?
Nakuuliza wewe ni nani, so wewe ni jina lako nani? Hapana.
No.
Haya, niambie wewe ni nani? Jitambulishe.
I'm so
Mimi ni askari. Yaani mwanajeshi.
Kiliye.
Kila mtu anakujua mimi.
You.
Mimi na wewe ni tofauti hivyo, waelewa hivyo.
दोनों एक ही चीज।
Lakini yote ni sawa. Mimi ni mwanajeshi. Surya maana yake jeshi, mimi ni jeshi huyo huyo.
मतलब तुम्हारे लिए होता होगा।
Katika jamii Surya maana yake hasira.
Surya मतलब
Mimi ninavyoiona Surya maana yake ni hasira. Kwa mabadiliko itabidi utembelee kuhusu jina la jeshi, lakini angalau usije ukaibisha hilo jeshi.
Who are you?
Niambie ni nani sasa vizuri.
Sir.
Mheshimiwa, nahitaji unisainie hapo, saini niondoke tu.
सच कहूं
Mimi sitaki maswali mengi kama hayo. Kwa hiyo nielewe swali langu maana yake nini? Mimi ni soja, ni askari, mwanajeshi, cha kama mwanajeshi, mwanajeshi, andika hapo hivyo hivyo.
I'm a level best.
Level yangu nimejaribu kujibu kadri niwezavyo. Naona bado unaniuliza maswali yale yale.
Okay.
Okay, Mr. Surya. Muda wangu umeisha. Nitakuona kesho, tutaongea saa 5 kamili.
Sir, अगर आप
Mheshimiwa, nataka tu niandikie hapa niondoke. Saini mheshimiwa. Sikiliza.
अभी मेरा
Ni muda wangu kwenda kazini na familia yangu inasubiri nyumbani. Kwa hiyo na kesi nyingi za kushughulikia. Kwa saa 5 kamili kap, usichelewe. Mimi naondoka. Kwa heri. Ni babake lakini anaongea kama vile hawajuani. Basi mzee alikataa kusaini kwa siku ya kwanza, akaonekana.
Police station क्या?
Mzee anafikiriaje kwa mfano? Anambia nisainie, badala kunisainia ampike anapiga piga doa. Anapiga piga zoga.
तो रात को वापस सकता।
Nataka niondoke zangu leo. Akisaini hata leo naishia leo leo.
मैं बात करोगे?
Unaongea kuhusu kusaini mchana au vipi? Wewe jeshi vipi?
लोग है ना soldier?
Nataka kujiunga na
बिल्कुल मेजर। यहाँ पर
Nasubiri hata mwaka mmoja, hamna shida. Kwa hata mwaka utasubiri.
अभी wait.
Saini moja ni ngumu kupata kwa huyu mzee. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Oh.
So hivyo tu wewe, hata wasaidizi wake hawapati saini yake kirahisi.
मैं हर
Sembuse kupatia saini mtu kama wewe. Mimi mwenyewe sijawahi kupewa saini yake hata siku moja. Sembuse upewe saini yake.
Sign लेने की
Hivi unajua ni ngumu kiasi gani kupata saini ya huyu mzee?
मैं पीए बन गया हूँ यार।
Kila mtu yuko jirani hapa lakini hapati saini. Wewe acha tu. Hebu angalia. Alikuja upande wa pili. Hapa ni nyumbani kwao, lakini alishaondoka siku mingi tangu akiwa na miaka 15. Leo akiwa hapa akaona mama yake, akamwona yule pale. Huyu ni mama yake kabisa. Mama yake mzazi kabisa huyu. Ila aliondoka nyumbani akaiacha familia. Kwa hiyo ametengana na familia yake. Mama yake hata hamkumbuki sura nani tena maskini. Mama yake ashasahau kuhusu yeye. Kishore, tunapata wapi sehemu ya kupata nikapata kinywaji kidogo au nkala biriani kidogo kwenye baa?
Bar?
Kuna baa karibu na pale. Pale.
पीते हैं।
Sasa tukapata kidogo.
Biriani.
Kuongea kuhusu biriani tukifika hapo. Nataka nile biriani. Okay, hamna shida. Basi alichukua gari kama kusepa. Ghafla katika mtaa kuna magaidi fulani ambao wanafanya kazi wako hapa. Hao ni magaidi wa mtu mmoja anamuita Chala. Chala, huyu ni mtoto wa Chala, mtoto wa gaidi mmoja hatari sana. Leo alikuja hapa, kuna mtu alikuwa anamshughulikia. Walikuja kumteka mtu katika ile eneo. Hao wakifika wanafanyaga vurugu kweli kweli.
Pisha njia. Wanapiga tu. Sogea. Alimkosa na kibao kidogo, angempata kofi huyu mshikaji. Jamaa alimcheka akamwambia wewe. Jamaa alimcheki kwa hasira. I say amekumisi kidogo tu. Ana bahati tu. Kidogo kweli kweli.
ए, तुझे पता है ये बेटा
Eh? Unajua mtoto wa nani huyo? Mtoto wa Chala huyo.
चल, कौन है ये?
Chala ni nani? Nani huyo Chala? Akaambiwa Chala ni gaidi mmoja hatari mno anayemiliki ardhi ili eneo lote. Ni mtu ambaye ana upinzani mkubwa katika masuala ya ardhi. Huyu ndo Chala mwenyewe. Chala huwaga hataki mchezo kabisa na watu wake na ardhi yake. Leo alikuja kwa adui yake mmoja. Huyu ni adui yake na Chala. Hawa ni magaidi ambao wanashindana sana hapa mtaani.
मुझे भी।
Nihudumie chakula. Alikwenda nyumbani kwa gaidi akaomba chakula. Muhudumie. Alifika nyumbani kwa adui yake na akaagiza apewe chakula. Unaona? Na hapa ni kwa adui yake. Kwa alikuja kula mezani kwa adui yake. Shida ni nini? Ardhi yako si ushachukua?
जमीन तो तुम्हारी है, तुम्हारा तुमने जो, पर तुमने मेरे
Kila ardhi ni yangu na kila biashara ni yangu pia. Unaongea kuhusu nini? Nataka nje niongee na yeye kuhusu jambo moja kuhusu ardhi yangu.
को समझता क्या है?
Mara ya mwisho kumbe huyu mzee alichukua ardhi ya Chala, akafika pale akawa ameshambulia watoto wake. Unaona?
Hurt कर दिया piece
Ulifika ukapiga watu wangu. Kama amegusa watu wangu, maana yake hii ni tofauti.
ले लो
Ujasiri ndio sifa yangu ya kwanza. Ndio maana nimekuja peke yangu leo kukuonyesha sitaki mchezo na ardhi yangu.
और इसे
मेरे पिताजी
Baba yangu kila siku alisema usijaribu kulazimisha kupata vitu kwa tamaa sana.
सकती है।
Hii itakuletea kifo kwa haraka. Mara akatuma magaidi wake. Cheki. Choma. Huyu mzee yuko makini kweli kweli. Huyu mzee ni gaidi hatari kweli kweli. Anapotuma magaidi anaua huku anakula. Manake haogopi. Kaja kumpiga mikwara mpinzani wake. Huyu ni adui yake katika upande wa kigaidi. Ha? Kila mtu ana biashara zake, lakini kaja kumpiga biti. Huyu mzee akaita watu wake waje. Watu wakawa wanakuja pale. Wanamvizia kumvamia. Nakumbuka anakula. Huyu kumshambulia, alimwagia maji, akatoa kisu, akamchoma na kisu. Faster! Finjilia mbali. Manake anamuonesha adui yake kwamba ana uwezo wa kuua vibaya mno. Anaonyesha kwamba ana uwezo na huku anaendelea kula chakula chake. Huku fika alikuwa chap, akamkanyaga kwenye kiti la mguu, chinja shingo kule. Na hajaamka, amekaa hapo hapo kwa kiti. Piga kisu, akamvamia huyo wa nyuma. Chakula kitamu sana, asante sana. Baada ya kula, huwaga napenda nilale kidogo.
तो नहीं करना।
Labda nipatie sehemu ya kulala. Si nitalala wapi? Yaani kwa madharau akafata kiti cha yule mzee huwaga analala, akajilaza kwenye kiti, akaamua kulala hapo. Huyu mzee alikasirika, akaona hizi ni dharau. Nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Akachukua kisu akawa anaenda. Mke akamwambia usiende mume wangu, usilazimishe. Huyu mtu kajipanga, usilazimishe zaidi. Mzee alishindwa na hapo ikawa hivyo. Watu wengi wanamuogopa mpaka magaidi wake wanamuogopa Chala. Leo alitoka na huyu jamaa, na huyu jamaa akawa mfanyakazi wake.
This is
Haya, hii ndo rekodi ya leo. Mahusiano yako na familia yako yapoje?
तुम्हारे relation
Kabla kupiga saini ni kuhoji maswali kidogo.
वो जहाज तो 10
Sasa nimetengana na familia yangu miaka 10 iliyopita. Kwa nini umetengana na familia yako? Baba yangu na mimi tulikuwa tumegombana kidogo.
बाकी आई
Ndio maana nikatoka nyumbani. Una rafiki yote uko naye labda?
Friend
Marafiki.
समझता क्या
Anakumbuka marafiki zake wote ameshawapiga. Yaani ni mtu mwenye hasira kila wakati. Anapiga marafiki kila kitu. Hata marafiki wote wanamuogopa, wanakimbia. Ni mtu ambaye hanaga rafiki, yuko peke yake. Sasa huyo ni baba yake anamjua. Baba yake anamuoja ikiwa anamjua. Kwa hiyo hana rafiki.
Girlfriend?
Mpenzi labda?
Sir ज्योति कौन है?
Mheshimiwa. Huyu Yoti ni nani?
अरे यार, चूहे
Yoti alikuwa ni maana yake ukichaa eti. Kitu kama hiko. Lakini ni mwanamke alinivutia vutia fulani tu Yoti. Okay.
सब
Na Sapna ni nani? Sapna ni mwanamke tu nilikutana naye katika kambi ya kijeshi huko. Na Vasha ni nani? Alipotamka Vasha, Vasha ni mwanamke ambaye alimpenda sana.
एक ही
Hasa ni mwanamke nilimpenda kwa moyo wangu wote.
अच्छे
Nilimpenda sana huyu dada. Kikweli ni binti mrembo aliyegusa.
beautiful
Story yangu inagusa kidogo.
सुना
Sitaki story yako. Mheshimiwa, kukwambia story yangu ya mapenzi tena sitakuwa ni mbaya zaidi.
ठीक नहीं लग रहा।
Kukwambia story yangu ya mapenzi tena, sidhani kama kuna mapenzi kwenye story yako.
ज्यादा रोमांस के इसमें भी
Utakuwa na vurugu na hasira tu najua. Wewe ni mtu wa hasira hasira. Uko sahihi mheshimiwa.
मेरी love
Story yangu ya mapenzi ilikuwa hivi.
Violence.
Ilianza tu na ukatili. Anasema nilikuwa napiga watu sokoni siku hiyo. Nilipiga watu sokoni baada ya kumshika mwanamke. Kwa kuna jamaa mmoja alikuwa amekosa adabu, akamshika mwanamke. Kwa nikampiga sana sokoni. Yeye kila story yake inayoanza ilianza na ugomvi. Sasa alimpiga sokoni.
ऊपर हाथ
Anasema kijana, Mungu amepatia mikono kwa ajili ya mmoja wa kusaidia watu na mkono mwingine wa kupigania nchi yako, bendera ya nchi yako, na sio kushikashika wanawake mtaani kizembe.
के लिए दिए। कर।
Kwa makini wakati mwingine. Alimwadhibu. Baada ya hapo akatembea. Sema samahani, nisamee sister. Binti alifurahi kweli, jamaa akamheshimisha, afu alichapa mwendo akaishia. Ni mtu ambaye hana mambo mengi. Mama alimpenda sana ujasiri wa huyu jamaa. Binti akawa anamfuata baada ya kuona huyu mtu kamheshimisha katikati ya watu, huyu mtu alimshika. Binti akati anakwenda kufika hapa, alisikia sauti ya zeze ikipigwa. Ghafla alisikia zeze ikipigwa, yani gita lilikuwa linapigwa. Kumbe licha kuwa Surya ni mkorofi, ni mtu anayepiga mziki safi kabisa, anayepiga kapela na gita lake safi kabisa. Kumbe Surya alikuwa na show moja anapiga siku ya leo, kwa ikabidi show akaa ameenda kupiga show sehemu moja. Sasa binti kama amefika pale akaona jinsi Surya anavyo perform pale mbele. Binti akamwambia asante, akamwambia usijali. Watu wakampongeza Surya sana. Sasa binti akavutiwa sana na Surya jinsi anavyo perform pale nini. Surya alikuwa akionyesha uwezo mkubwa wa gita na muziki. Binti alimpenda mno. Akamwambia usijali. Basi baada ya purukushani kuisha, hii ni kwa ajili yako na kupigia wewe.
This
Basi akampigia binti na yeye muziki kidogo. Binti akawa anasikiliza. Basi katika hii hali basi wakajikuta wamezoeana wote wawili. Na binti akawa anasikiliza muziki.
मिल जाए तू मेरे सनम दुआओं में हो दूं हर दफा तेरे संग संग चलूं कदम कदम जो बन जाए मेरी तू हम कदम।
Basi maongezi yao yakaanza, wakawa wamezoeana. Soga zikawa nyingi. Baadaye mahusiano yakawa yameanza. Mdogo mdogo ni mwendo. Wakawa watu wameanza kudate. Akawa ndo mpenzi wa maisha yake Vasha. Basi Vasha na yeye wakawa na mahusiano, wakachati, wakaongea, penzi jipya tena, unajua matusi ya penzi jipya tena. Watu wakamwambia unaua mbu, unaua mbu kwa mkono, usiku wanakesha. Baadaye wakaja kuonana, baadaye ikawa anatoka mtoko. Naona kutoa out kunywa kahawa, alimfuata mpaka kwao. Baadaye wakatoka wakaondoka. Basi wakaenda kunywa kahawa mbali kidogo. Basi binti akawa anapitia sehemu mbalimbali, jamaa akawa anamtembeza binti kila sehemu, wakawa wana date. Date ikaenda mbali sana, wakawa wamefika hatua ya kwanza basi ya mahusiano yao. Baadaye wakawa wanatoka out, wakazidi kujuana. Siku ikapita, mahusiano yakawa moto sana, yakawa yamezidi kunoga yani.
लब से नकाब लो, आँखों से
Mahusiano yakanoga sana, maisha yakasoga mbele, mambo yakaenda safi. Jamaa akawa anampa binti burudani kila wakati. Yakazidi kwenda mbele zaidi. Wanakwenda pale, wanaenda kambi, wanakaa pembeni kidogo ya mji, wanakula pamoja, wanakunywa chai pamoja.
दबी दबी ख्वाहिशों
Basi michezo michezo ikawa mingi, hapa na pale, penzi likanoga, busu kwa shingo na vitu vingine vingi. Basi mwisho wa siku wakawa wamejikuta wameshiriki mapenzi mazuri sana katika watu wanaopendana huko msituni. Baada ya maisha yakaendelea, mahusiano yakazidi kusonga sana. Hakika ni moja kati ya binti ambaye alimpenda sana. Sasa mahusiano yao yalikuwa mazuri mno. Vasha akamnyima, basi tunavuta wote. Kama usiguse ni bangi wewe. Uweze lete. Maana mimi siwezi kujaribu hao. Binti akamwambia tulia, usivute bangi basi. Binti kumbe lengo lake amwachishe kuvuta bangi. Akanamfundisha shabaha. Binti ajui shabaha, yeye akanamfundisha jinsi ya kupiga shabaha. Yaani mpigaji shabaha mkubwa sana. Baadaye kafika nyumbani, akana kwenda geto kwa mshikaji. Hapa ni geto la mwamba Surya. Kwa anakuja mpaka geto nini fresh, picha mbili tatu nini, anacheza mziki. Amekuja mrembo.
होंगे जुदा।
से निभाऊं मैं हर कसम कभी
Basi mambo yakaa super sana. Binti anakuja kwenye geto la mshikaji nini? Mshikaji ni mwanajeshi. Lakini binti alikuwa hajui kama huyu mtu ni mwanajeshi. Yeye alikuwa kidate naye akifikiri ni mtu wa kawaida sana. Alifikiri ni mwanamuziki tu. Hakujua kama huyu mtu ni mwanajeshi. Basi alikuwa kidate naye mara kwa mara. Baadaye akawa anacheza naye mtoa out binti na fry. Alimfurahisha sana mtoto wa kike hapa na pale. Ilikuwa ni bonge la bata. Walienjoy sana siku hiyo. Amini usiamini, walikula bata moja safi sana. Maisha kama zidi kusonga. Baadaye alienda kumtambulisha kwa mjomba wake. Huyu ndo mjomba. Asema huyu ni Surya.
Hello.
क्या ये तुम्हारा
Asema huyu ni nani wako? Huyu mpenzi wangu. Mjomba aliposikia mpenzi wake alishtuka. Nataka nifunge naye ndoa mjomba. Mjomba anamkumbuka vizuri huyu jamaa.
तो तुम इसके
Hebu kamletee chai basi aje kunywa.
मुझे इसे छोड़कर
Mjomba, chai inabidi andaliwe na nyie. Huyu ni mgeni wangu, inabidi andaliwe.
फायदा
Basi kama andalie chai acha nibaki naye nipige naye stori mbili tatu, wewe nenda. Nenda usijali. Hata mimi nibaki naye.
खाने को
Basi nataka nimwandalie chai. Kama andalie chai.
आओ बैठो।
Ah, njoo tukae chini tuongee. Mjomba akamuita huyu akae waongee.
इसे आप
Ni mwezi mmoja tangu mmemjua binti, mbona ni first umempenda kiasi hichi?
अरे वर्ष
Mmependana haraka hivi? Anasema ni siku 10 tu tulishapendana hivi. Eh? Siku 10?
ये नया
Na hili gitaa ni jipya eh?
सही
Eh, huko mjanja msimu. Ni jipya kweli, una speed ya kupiga kweli. Hebu mpige kinanda kidogo.
छोड़ो।
Wewe una speed, mimi na speed, wewe una speed.
और
Hebu usivuke mpaka yako kabisa. Usije ukavuka mpaka kabisa. Hapo alivyotamka mpaka alikosea.
ऐसा
Usije ukaongea hivyo mheshimiwa. Usiongee hivyo.
साथ
Nasubiri kwa hamu kwenda mpakani. Miaka 7 nimesubiri hii hali.
क्या मतलब?
Unasemaje?
कोई मैं बॉर्डर पर
Usongee. Nataka niende mpakani. Nimesubiri miaka 7 kwenda mpakani. Napenda kufanya kazi mpakani. Nataka niwe mpaka wa mlinzi wa nchi yangu.
ऐसा क्या रखा है?
Lengo ni kuoana na binti yetu au unafikiri kuhusu mpaka ni nini?
आप border
कुछ भी।
Mpaka manake nini nafikiri?
आपको पता कितना
Mpakani? Hivi unajua hali ikoje mpakani wewe? Unamaanisha nini?
खून उबलने लग Border
Mpakani kuna damu zinamwagika. Mpakani kuna kila kitu. Kikweli ni ngumu sana kwenda mpakani katika umri kama huu. Na wewe pia kutokuelewa ni kawaida sana.
ये तो
Ni ngumu sana kwa mtu kukaa mpakani. Na ni hatari sana mpakani, usijaribu kwenda mpakani.
Try मत कीजिए।
Mjomba kama muelewe anamaanisha nini huyu?
अरे क्या करें?
Leta kahawa huyu simuelewi. Leta kahawa hapa ninywe. Kahawa ikaletwa. Lakini mjomba hakumuelewa. Mjomba alikasirika mno.
क्या?
Unachanganyikiwa nini? Mbona vunja vyombo? Mbona vunja vyombo? Anasema siwezi kupigwa.
करना क्यों चाहते हैं?
क्योंकि 6 महीने
Huyu jamaa alinipiga miezi 6 iliyopita. Alinivunjia gitaa kichwani miezi 6 iliyopita. Kumbe mjomba aliwahi kupigwa na huyu jamaa. Alimpiga kinoma. Alimpiga na gitaa kamvunjia kichwani.
Mara tha.
Unasema alikupiga? Anasema huyu ni alinipiga.
बचाना ही नहीं पापा।
Maana ukumjua nilimtambua nikana namuuliza makusudi kutaka kumkumbusha alivyonipiga.
लेकिन मैं
Jamaa hafai kuwa na mwana mtoto wetu.
कि वो जिंदगी
Alinipiga vizuri nikumbuki huyu mtu.
Violence से शुरू हुई मेरी love story में आके बहुत रोमांस आया।